Uzuri wa mtu sio sura, uzuri wa mtu ni tabia. Kuwa mweupe, kuwa mtoto namba 8, kuwa na mahipsi, lakini kama una tabia mbaya hutopendwa. Kuna watu wanasema mimi sina bahati, kila ninapokwenda nafukuzwa, sijui nini. Kumbe ni tabia mbaya tu, sio kama hana bahati, ni tabia mbaya tu. Kwa hiyo wanaume wanapenda mwanamke mtiifu, na ni amri umepewa. Mafahali wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja. Mume anataka kutuiwa na mke naye anataka kutuiwa, anataka atuiwe. Mtakaa kweli hapo? Kina mama patakalika na watu mpaka wenda kwa waganga, alafu anasifiana kwamba nimemweka hapa hafurukuti. Wewe si mwanamke mzuri, muweke hapa hafurukuti kwa matendo yako mazuri. Maana wanaume bwana, mwanamume ukimfanyia mambo mazuri, ukimtii na nini, wallahi kabla hujamuuliza, hujamwomba chochote, atakwambia mke wangu ile gauni nani utaki lile, maana aona pia wachelewa kumwambia. Lakini kuna watu kila siku asema nataka gauni hili, na kila siku nitakununulia tu, maana mtu mkulie gauni, mtu mwenyewe hata adabu huna, mjeuri, mimi nitakununulia vipi? Mtu anaona kwamba mume wangu ana nini, kumbe ni wewe mwenyewe. Jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, nyoyo zimeumbwa yani zimpende yule ambaye anazifanyia mambo mazuri. Katika mambo mazuri ni toa, na kumchukia yule ambaye anazifanyia kwa katika mambo mabaya ni kuasi. Kwa hiyo hii toa tajlibu almawaddata baina zawjain, kama alivyozungumza Sheikh, toa inaleta upendo kati ya mke na mume. Toa inaleta upendo kati ya mke na mume, yameanzia kwa Allah. Allah anampenda yule ambaye anamtii na atamtia peponi, anayemwasi ampendi na atamtia motoni. Na sisi waja wake pia ni hivyo hivyo. Watu wanapenda kutiiwa kazini. Kama wewe si mtiifu, nani atakuacha kwenye kazi yake? Utapigwa barua tu, nenda zako wewe, unifai. Lakini leo wanawake wanashindana, wanataka wawe juu ya waume zao. Na hili watoto hao wanaolewa hawafundishwi kikamilifu hili, watu wagusagusa vitu vingine. Viuno watu wajua, kuna watoto wafundishwi kukata viuno, lakini ni hodari kuliko hao makungu. Yale mambo mengine majaliwa tu, lakini hii hakuna majaliwa, lazima watu wasome. Kuna watoto hawajafundishwa chochote, lakini we au kina machangudo wanafundishwa kina, angalia kwenye nani, kwenye mitandao watu wanakata viuno huko, ndio watu wanaloangalia, hasa jamaa zangu Wazaramo, tani zangu hao. Twaa inakufanya wewe mwanamke upate malipo makubwa mno, lakini wanawake hawataki bwana. Twaa hapa kwenye twaa ndio pakupatia pepo wewe. Mwenyezi nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia wanawake katika hadithi, kuna ule mjumbe ule aliyotumwa na wanawake ende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunachukua kwa muhtasari. Aliambiwa na Mtume, hao wanaume hao wanaokwenda kwenye jihadi wakifa huko wanakufa mashahidi, sijui wakipata majeraha wanapata malipo makubwa na nini, yote hayo ni sawa sawa na malipo ya mwanamke anayemtii mume wake. Wakunda mbwai, wataka nini? Kama wataka pepo, si ndio? Kama huwa jannatuki wa naruki. Ukimtii mume wako, sikiliza faida ya toa. Ukimtii mume unapata sasa na mtu anakwenda jihadi ambaye akifa kule ni peponi moja kwa moja. Ukimtii mumeo siku ya kiyama utaingia peponi tena, utaambiwa, utachaguzwa, chagua ni mlango gani wa pepo unaotaka uingie. Kina mama nataka nini? Lakini kwenye toa ndio kwenye gogoro. Halikadhalika, miongoni mwa mambo ambayo faida za toa, toa inaleta amani katika nyumba, al-amnu wassalama. Nyumba inakuwa imetulia, hata watoto wanajifunza mambo mazuri kwa wazazi wao, maana anamuona mtoto mama yake anavyokaa na baba yake na nini, utulivu kutokana na twaa ndio inaleta utulivu. Watu sema nyumba yangu mimi ina migogoro na nini, ni wewe si mtiifu. Maana ikiwa yule msimamizi wa nyumba hakupendi, kuna amani hapo? Bugdha itakuja, mifundo itakuja, mapenzi hatakuwepo, alafu mwanamke yoyote asimtii mume atakwenda kuchomwa. Ya nini? Si umempenda mwenyewe? Innal muhibba, hii ushampenda mwenye, msikilize. Kwa ndugu zangu, ninachotaka kuongea kwenu hasa, tunapotaka kuwaozesha mabinti zetu na vijana wetu, mambo ya hukuku za ujia ni muhimu sana. Lakini sisi tunaangalia mengine alafu tunakuja tunafeli.
Mtoto atarudi nyumbani ataambiwa hili na hili na hili, lakini hajui zile, akirudi atafanya yale yale. Lakini mtoto anafundwa, anapewa elimu hii. Kina mama alhamdulillah wanajitahidi kufunda, lakini kuna ufundaji mwingine mimi naupinga ule kitchen mada, walimu 15 kwa wakati mmoja. Jamani, nyinyi mliosoma walimu kweli, walimu watano 10 kwa wakati mmoja, huyu asema hili, huyu asema hili, yule mtoto ataelewa kitu gani? Mnaenda kumpa vyombo, mnaenda kumnani? Watoto waekwe chini, wafundishwe mambo ya usafi sijui na nini na nini, na haya apatikane mtu ambaye anafahamu hukuku za ujia, mambo ya imani haya, mambo sheria ya dini inasemaje, na haya ndio atakayomsaidia mtoto kufanyaje, kukaa nyumbani, kuwa mvumilivu nini. Zaidi ya hapo itakuwa ni sifurun, ni sifuri.